Mtu mmoja apandishwa basi hapa, mlevi, gari inakwenda posta, kalewa, hana lake jambo. Hata konda akamhurumia, akaambia, mzee, hivi kwa hali kama hii ulivyolewa unakwenda peponi kweli we? Mlevi akasema, basi haina haja, bora mnishushe, kama gari hii inakwenda peponi, mimi nilikuwa nakwenda posta feli. Anajua gari inakwenda peponi. Na mwingine anauliza, amelewa, ambia Sheikh, hivi unamtambua Mungu na mtume kweli we? Ambia mimi mgeni mwenye mtaa, hebu zunguka nyuma, pengine utamjua huyo mtume na Mungu. Pombe ile, na mtu anaongea peke yake. Sisi tumeishi vijijini, unasikia kelele huko, basi mlevi. Mlevi, pombe gani hii? Wenyewe wanaita tembo, na zina majina, kuna santata, kuna pingu, kuna boha, kuna gongo, kuna konyagi mwitu. Zote hizi ni pombe, na zote kuna chibuku zina harufu hizo, kuna mbege. Mimi nilishai kuishi Moshi, pombe hizo. Na watu wengi wakinywa pombe hizo mara nyingi unakuta wanapata matatizo ya figo na wanapoteza maisha, wanakata maini. Sasa kule iko pombe, so Mwenyezi Mungu